Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tudkhiluna fi jannatika al-aliyya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama mada ambayo nakusudia kuizungumza ni kuhusiana na dini ya Uislamu, ni dini ya msaada au ni dini ya kusaidiana na wala si dini ya kuhukumiana. Uislamu ni dini ya kusaidiana na wala si dini ya kuhukumiana. Zama zetu tulizokuwa nazo, watu wengi tumekuwa tukifikwa na mtihani tukaacha mwenendo aliyopita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuja duniani na kukabidhiwa utume. Alikuwa jambo kubwa kwa umma wake ni kuwasaidia. Alhamdulillah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kuwasaidia Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kuwasaidia wale wenye kumcha Allah, kadhalika na wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa anajitambua kwamba yeye amekuja kuwasaidia watu na si kuwahukumu watu, aliweza kuwasaidia mpaka washirikina. Msiba tuliokuwa nao leo ni kwamba wengi wetu tumesimama katika nafasi ya kuwahukumu watu. Nafasi ya kuwahukumu hiyo ni mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukirudi nyuma zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa msikitini anatoa khutba ya Ijumaa, na sote tunafahamu moja katika sharti la yule anayeingia msikitini siku ya Ijumaa kwa ajili ya kusikiliza khutba, anatakiwa anyamaze, asizungumze chochote. Aliingia sahaba mmoja akamwita Mtume, Mtume akiwa katika mimbar, ya Rasulullah, halakatil amwal wanqata'atis subul, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mali zimeangamia na njia zimeharibika, mambo yamekuwa tafrani, ukame umetuijia, ya Rasulullah, ud'u Allaha an yughithana, muombe Mwenyezi Mungu aweze kutunyesheleza mvua. Kipindi hicho Mtume ameikatisha hutuba yake, anamsikiliza huyu bwana. Kwa kuwa Mtume ameletwa kwa ajili ya msaada, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumfokea huyu bwana, bali alinyanyua mikono yake akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Thalatha marat Mtume anamuomba Allah atunyesheleze mvua. Mvua ilinyesha. Katika riwaya nyingine zinatuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuomba dua hii, mvua ilinyesha mpaka ikawa kubwa. Mtume ikabidi aombe dua nyingine, Allahumma amsikha, ewe Mola izuie mvua, izuie mvua. Na kweli mvua ikaacha kunyesha, watu wakawa wamenufaika kwa mvua. Hii yote inatuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja duniani kuwasaidia watu, na ndiyo Uislamu ulivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasaidia masahaba wake, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasaidia mpaka washirikina. Riwaya maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam Alilelewa na baba yake mdogo mzee Abi Talib ambaye alikuwa ni mshirikina. Wakati anamlea Mtume amepewa utume, mzee Abi Talib alilinganiwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje kwenye Uislamu, lakini mzee huyu hakuwa tayari kuingia katika Uislamu mpaka yupo katika sakaratul maut, anataka kutokwa na roho. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia baba yake mdogo, tamka shahada niweze kukutetea siku ya Kiyama. Baba yake mdogo akaogopa kuchekwa na kina Abu Jahal, akaogopa kutamka shahada, na kina Abu Jahal wakamtisha, tukuone uikatae mila ya babu yako na ya baba yako pia, na ukatae mila za wazee wetu ili umkubali huyu Muhammad, tukuone. Abi Talib akakataa kuingia katika Uislamu. Masikitiko makubwa, Mtume kwa sababu alikuwa ni msaada kwa watu mpaka washirikina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kumuomba baba yake mdogo mpaka anafikwa na umauti. Mzee Abi Talib hakutamka shahada. Mtume akasema nitaendelea kukuombea. Allah subhanahu wa ta'ala akamzuia, akamwambia hapana, inatosha, midhali amekufa na ushirikina wake. Hapa inatuonyesha wazi Mtume alikuwa ni msaada pia kwa washirikina. Lakini leo nafasi yetu viongozi iko wapi? Mtu akiwa mshirikina hatuna habari naye, hatuna msaada naye ili kumtoa katika ushirikina wake. Bali pia mtu akiwa Muislamu akikosea ikatokea ameteleza, huyo huyo pia tutamhukumu. Na wakati mwingine leo imefikia hatua tunahukumiana bil asafin shadid, masikitiko yaliyokuwa makubwa, tunahukumiana leo mpaka misikitini. Watu inafikia hatua msikiti fulani ndio wa watu wa peponi na msikiti fulani ni wa watu wa motoni. Hii ndio nafasi tuliyokuwa nayo Waislamu. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu Muislamu ama kiongozi unaisikiliza nasaha hizi, nafasi yako, huna nafasi ya kumhukumu mtu. Alikuwepo sahaba zaidi yako, alikuwepo mtu bora zaidi yako, lakini alipata kumhukumu mtu. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa vitani na maswahaba wake akiwemo Usama bin Zaid. Usama alipata kukutana na mshirikina. Usama ameshika panga na mshirikina ameshika panga, akataka kumuua Usama. Mshirikina naye anapambana kujitetea, lakini katika kujitetea kwake yule mshirikina akatamka shahada. Usama bin Zaid akamuua yule mshirikina. Alipomuua, habari zile zikamfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Usama amemuua mtu na ametamka shahada. Lakini ukiangalia jambo hili, huyu bwana alitamka shahada kwa ajili ya kujitetea. Ukilitazama hili, kwa sababu tayari alikuwa amezidiwa na Usama bin Zaid. Lakini habari zilipomfika Mtume sallallahu alaihi wasallam, Usama aliulizwa, kwa nini umemuua? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimemuua kwa sababu nilikuwa nimeshamiliki, nimemzidi. Kwa nikaona ile shahada yake ni ya khadaa, nikaona nimuue. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Usama, uliingia moyoni mwake ukatambua kwamba ile shahada ilikuwa ni ya khadaa, hatakiwi kuuliwa mtu aliyetamka shahada. Usama, umekosea. Usama akabaki mdogo. Mtume akawa mkali, akaambiwa Usama, katoe mtumwa huru ili ujivue na dhambi hii. Haya yote anatuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuwasaidia mpaka wale watu waliokuja kumpiga vita yeye. Si hayo tu, tunaona sehemu nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifafanua dini ya Uislamu kwamba ni dini iliyokuja kuwasaidia watu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda vitani. Alipofika vitani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameroana na mvua. Mtume akaenda pembeni akajilaza chini ya mti, akapitiwa na usingizi. Nguo yake ya juu akawa ameivua kwa sababu imeroa. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekuja na jeshi lake, na kule kuna kijana aitwaye Daathur amekuja na jeshi lake kwa ajili ya kupambana na Mtume. Daathur katika kuzunguka kwake akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala chini ya mti. Daathur akasogea na upanga akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume amelala, man yamna'uka minni ya Muhammad, ni nani atakayekuokoa kutokana na mimi ewe Muhammad? Nani atakayekusaidia wewe Muhammad kutokana na mimi? Mtume akastuka usingizini, neno alilolisema hakuna neno lingine, akasema Allah, Mwenyezi Mungu. Daathur aliposikia maneno yale akatetemeka. Yuko mtu chini yake na yeye ndo ameshika upanga, ana uwezo wa kumuua, lakini mtu yule anasema Mwenyezi Mungu ndo atakayenisaidia. Daathur akatetemeka, upanga ukadondoka chini. Upanga ule akauokota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipoushika upanga akamwambia Daathur, man yamna'uka minni ya Daathur, nani atakayekusaidia, atakayekuokoa wewe Daathur kutokana na mimi? Daathur akasema la ahad, hakuna yeyote isipokuwa wewe, ukinisamehe mimi ndo nitakuwa nimeokoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda Daathur, nimekusamehe. Angalia tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia namna alivyokuwa msaada kwa watu. Ingelikuwa mimi na wewe leo unamkuta mchawi ndani kwako uchi, mchawi ndani kwako uchi, umemfuma, alitaka kukuroga, waweza kumsamehe? Umeenda ukaambiwa mtu fulani anakuja kwa ajili ya kukuua, akaja ukaweza kummiliki, alafu baadaye ukamsamehe, unaweza kufanya hivyo? Hapa ndo unapata kujua kwamba dini yetu ya Uislamu imekuja kwa ajili ya kuwasaidia watu. Watu hao haijalishi kwamba ni Waislamu, haijalishi sio Waislamu. Tujitahidi katika kuitangaza dini yetu, ulimwengu mzima ujue kwamba dini ya Uislamu ni dini ya msaada na wala si dini ya kuhukumiana. Natija ya Daathur baada ya kusamehewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Daathur akaslimu yeye. Lile jeshi alilotoka nalo kwao kwa ajili ya kumpiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Daathur akawabadilisha watu wale, akawaambia sasa wote tumpende Mtume na wote tuslimu. Walitoka kwa ajili ya uadui, lakini kwa msaada wa Mtume wakabadilika watu wale, wakawa sasa ni vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo inavyotakiwa Waislamu wote tuishi duniani kwa njia hii. Lakini mifano inajionyesha mingi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuitangaza dini ya Uislamu kwamba ni dini ya msaada, na Waislamu wakiishi kwa kusaidiana, wakiitangaza dini ya Uislamu kwamba ni dini ya msaada, na sisi ndio wenye dini ya Uislamu, tukaonekana kwenye jamii kwamba ni watu wa kusaidia jamii, basi Uislamu wetu utatukuka. Lakini leo msiba tuliokuwa nao, tumeshindwa kusaidiana mpaka misikitini, tumeshindwa kusaidiana leo mpaka majirani kwa majirani. Leo tumeshindwa kusaidiana kati ya Muislamu na Muislamu, mpaka dini ya Uislamu leo imeonekana hakuna dini yenye roho mbaya kama dini ya Uislamu. Yakitokea machafuko duniani, basi watu wote watahukumu kwamba Uislamu ndiyo dini ya ugaidi. Haya yote yamesababishwa na sisi wenyewe. Yatakiwa tuutangaze vizuri Uislamu. Lakini pia nitoe mfano mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na maswahaba wake. Alikuja bwana mmoja, alikuwa amekosea kosa kubwa. Kosa lile, laiti kwamba mtu huyu angekuwa kwenye jamii yetu ya sasa, watu wangemtukana, watu wangemkebehi, watu wangemtoa maana, na si ajabu watu kama ni mtu mzima, ni mzee, basi watu wangemshusha ile hadhi yake. Lakini yote haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuyatazama sana, bali alichokiangalia yeye Mtume ilikuwa dini yetu ni dini ya msaada, watu wanatakiwa wasaidiwe. Alikuja huyu bwana akamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, halaktu, nimeangamia, halaktu, nimeangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wama ahlakaka, kitu gani kilichokuangamiza? Huyu bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqa'atu imraati fi Ramadhana, nimemuingilia mke wangu mchana wa mwezi wa Ramadhani. Subhanallah, amemuingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani, amefunga na mke wake amefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam Hakumtukana katika hadithi, wala hakumwambia kwa nini ufanye hivyo, wala Mtume hakumletea jambo lolote, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alichomwambia fa'atiq raqabatan, toa mtumwa huru. Huyu bwana alipoambiwa toa mtumwa huru, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi sina mtumwa huru. Angalia dini yetu kwamba ni dini ya msaada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, funga miezi miwili mfululizo, funga miezi miwili mfululizo, siku 60. Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ikiwa nimeshindwa kujizuia siku moja, kweli nitaweza kujizuia miezi miwili mfululizo? Maana hiyo miezi miwili mfululizo hukumu yake, sitakiwi kumgusa mke wangu, sitakiwi kufanya chochote na mke wangu. Nitaweza kweli ya Rasulullah kujizuia? Ya Rasulullah, siwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa it'amu 60 miskina, lisha maskini 60. Tazama dini yetu kwamba ni dini ya msaada. Huyu bwana amefanya kosa mwenyewe, lakini bado Mtume anamtafutia msaada wa kumsaidia ili azipate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambiwa lisha maskini 60. Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, maskini 60, katika hao maskini mimi mwenyewe pia ni maskini ya Rasulullah, chakula cha kuwalisha sina. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado akataka amsaidie huyu bwana, ingawaje amefanya kosa. Akaingia ndani Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na tende, akamwambia, shika hizi tende, nenda katafute maskini 60 uwape ili uwe umesamehewa. Huyu bwana alipopewa zile tende ili awape watu, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, katika hao maskini 60 wanaotakiwa kupewa tende, mimi ndio maskini, hakuna hapa Madina maskini zaidi yangu, hizi tende pia zinanihusu mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amecheka kwamba huyu bwana amefanya kosa yeye, tende nimempa mimi, lakini bado hizi tende anazitamani yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, chukua tende kale ili usamehewe. Na yule bwana akawa amesamehewa. Inaonyesha wazi kwamba dini yetu imekuja kusaidia watu. Niambie leo kiongozi mwenzangu Muislamu, laiti tungelikuwa tunawasaidia watu wenye kufanya maasi kwa njia hii aliyopita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivi unadhani Uislamu wetu ungekuwa na nafasi gani duniani? Uislamu ni dini ya msaada. Lakini baya zaidi tulilokuwa nalo Waislamu wa leo, wengi tunapopata madaraka huwa tunajisahau, wengi tunapopata vyeo huwa tunajisahau. Hata imamu akipata nafasi ya msikiti huwa anajisahau. Lakini maneno hayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyasema katika Qur'an, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Allah anasema katika Qur'an, fahal asaitum, hakuna kinachotarajiwa kwenu nyinyi, hakuna matarajio yenu nyinyi, in tawallaitum, ikiwa mtapewa utawala wa nafasi yoyote ile, ukiwa ni mwenyekiti, ukiwa ni imamu, ukiwa ni katibu, ukiwa ni shekhe wa mkoa, ukiwa ni shekhe wa nini, hakuna kinachotarajiwa kwenu nyinyi. Ukiwa mbunge, ukiwa nafasi yoyote ile kulitawalia jambo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakuna kinachotarajiwa kwenu nyinyi isipokuwa antufsidu fil ardi, kwanza ni kufanya ufisadi katika ardhi, ni kufanya uharibifu katika ardhi. Unasahau kwamba nafasi uliyoipata watakiwa uwe msaada kwa watu, watakiwa uwe daraja kwa watu. Antufsidu fil ardi, kwanza ni kufanya uharibifu ardhini, watuqatti'u arhamakum, na kuwakata jamaa zenu na kuwakata ndugu zenu. Na ndiyo leo mtu akipata nafasi yoyote ile ya uongozi, basi ndugu zake hawana nafasi tena kwake. Allah anasema ulaika alladhina la'anahumullah, watu wenye sampuli hiyo wamepata uongozi, wamepata nyadhifa yoyote ile, akawa anafanya ufisadi, akasahau kwamba yeye anatakiwa kuwa msaada kwa watu, tena watu wenyewe bila ya kubagua. Mtu huyu ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio wale waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu. Fa asammahum wa a'ma absarahum, watu hao Mungu ataweka uziwi katika masikio yao, watakuwa hawasikii. Watu wa sampuli hiyo, hata akitokea mtu akakushauri huwezi kumuelewa, Hata akatokea mtu akakupa njia nzuri ya mafanikio, ukiitumia huwezi kumuelewa. Wa asamma wa a'ma absarahum, na macho yao yanakuwa na upofu. Hata ukimwonyesha kheri ni hii hapa, mtu hataki kufuata. Na ndio msiba tuliokuwa nao leo, viongozi wengi wa dini na viongozi wengi ambao tumeshika madaraka ya aina mbalimbali, wengi ni kwa sababu tukipata uongozi tunasahau nafasi aliyopita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho nimalizie, ndugu yangu Muislam, ni kushauri na ni kunasihi, nafasi uliyokuwa nayo itumie kuwa ni msaada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisaidia watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata vile alivyokuwa akitoka Mtume anaelekea kupigana na watu, hiyo vita ambayo leo baadhi ya watu wanabadilisha taswira, inaonekana kwamba Uislamu umesambaa kwa njia ya upanga, kumbe sivyo. Mtume alipokuwa akifika mahala, maneno yake ni mawili: aslim taslam, silimu upate kusalimika, au fa'atil jizya, au mtu atoe kodi. Manake yote ni msaada. Ukislimu unasalimika, ukitoa kodi utaendelea kuishi pale ambapo Mtume amepatawala. Wote huu ni msaada. Mtume hajawahi kuwapiga watu vita, isipokuwa katika Qur'an Allah ametoa ujumbe tu, fa in qatalukum faqtuluhum, ikiwa sasa watakuueni na nyinyi ndio mnaweza kuwaua, ikiwa sasa watakupigeni na nyinyi ndio mnaweza kuwapiga. Hii yote inaonyesha kwamba dini yetu ya Uislamu imekuja kuwasaidia watu na dini yetu ya Uislamu haijaja kuwahukumu watu. Mwisho nimalizie, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuwahukumu watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nafasi ya kuwanasihi watu. Wewe kiongozi, kama leo na nafasi ya kuhukumu watu, elewa umechukua mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.